Mradi wetu ambao utafanya kazi ndani ya visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, na kama tulivyoelezwa hapa utagusa shehia nne, ambapo mbili ni kwa Unguja na mbili za Pemba. Tunashukuru sana kwa kuliona hilo, na mradi huu kama tulivyoelezwa kwamba utawafaidisha zaidi watu ambao wanaishi pembezoni mwa bahari, na tumeelezwa hapa mambo mengi yamesemwa, lakini kubwa tulichokiambiwa kwamba mradi huu lengo lake hasa ni kuboresha hali ya kiuchumi kwa wanawake na kwa kuwa na mtazamo chanya bila uoto wa asili na kuweza kuhimili mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii za watu wa pwani ambao ziko katika hatari sana ya kuona kwamba mabadiliko ya tabia nchi yanatuathiri, na hasa ukiona kwamba tunakata miti ovyo, hatutunzi mazingira yetu vizuri. Kwa mradi huu lengo lake ni kuona unafaidisha hasa wanawake, lakini kurudisha hali ya mazingira yetu, lakini kuona tunapambana na mabadiliko ya tabia nchi yasilete athari kwa jamii zetu. Na tumeambiwa shughuli kubwa za mradi huu zitakuwa katika suala zima la kuendeleza usawa wa kijinsia, lakini pia kuendeleza kilimo mseto ama kilimo misitu kwa wanawake, lakini vile vile katika kulinda na kuhifadhi miti ya mikoko, kwa sababu tumeona kwamba sasa hivi mikoko imekuwa inavamiwa sana. Watu wanakata mikoko kwa ajili ya kuni, lakini wengine wanavamia kwa kwenye mikoko pia kuweka makazi yao. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kuna watu sasa wanajenga kwenye mikoko, maana mabondeni ambao hawatoshi, lakini mpaka kwenye mikoko wamekuwa wanajenga. Sisi mwisho kwa watalii na watakuwa samaki, watakuwa kaa, sababu tunajua kule kwenye mikoko angalau kuna watakaa wengi. Hasa kisha kwenda watu kule wakakaa wao, labda wao sasa watakuwa wanatamaa tamaa. Lakini kama tulivyoelezwa wananchi wenzangu, mradi huu tuliwapa wengi wanawake, si ndio? Wanawake oye! Amini oye! Tumeelezwa kwamba mradi huu utatufaidisha sisi wanawake, na bahati njema sana hapa tulipo ni kwamba ni wafaidika wa huu mradi. Hongereni sana wanakambini kwa kufaidika na mradi huu. Lakini nipende kuwaambia wanawake wenzangu, mradi unakuja kwetu, tuupokeeni, tuutumieni. Fursa imekuja, tutumie fursa hii ili iweze kutufaidisha katika kutunyanyua kiuchumi. Na kwa sababu, kwa nini mradi huu umelenga sisi wanawake? Umetulenga sisi wanawake kwa sababu ndio ambao tulikuwa tunakabiliwa na matatizo mengi ya ukosefu wa usawa wa kijinsia. Ni kwamba tupo wanawake na wanaume, si ndio? Lakini watu wengi walikuwa wanadhani kwamba mwanamke labda hawezi kufanya chochote, kitu ambacho hakina usahihi wowote. Dr. Samia oye! Nadhani nimenielewa kwa nini nimesema hilo, eh? Kwa sababu tunasema kwamba mwanamume ndio kipaumbele kuliko ni mwanamke. Kusomesha mwanamume, mwanamke akae nyumbani apike. Usawa kijinsia hakuna. Lakini tunashukuru viongozi wetu wa nchi, Dr. Mwinyi na Dr. Samia wamekuwa wakilisimamia vizuri swala la usawa wa kijinsia. Lakini kuja kwa mradi huu nao wa ZANZADAPT utasaidia pia katika kuona usawa wa kijinsia unazingatiwa, kwa kuona wanawake nao wanajumuishwa vizuri, lakini pia kupambana na masuala ya ukatili wa kijinsia, udhibiti mdogo wa mali kwa wanawake za muda mrefu, hasa kumiliki ardhi, lakini vile vile kutengwa katika soko la ajira na wanawake. Sasa hivi lakini tumepunguza sana kwamba wanawake wanaonekana hatujui kusoma wala kuandika, kitu ambacho kwa sasa tunashukuru Mwenyezi Mungu kimeweza kupungua kwa asilimia kubwa. Lakini pia kuwasaidia wanawake ambao wana changamoto ya kipato kidogo. Kwa mradi huu umekuja kusaidia kuona kwamba haya yote ambayo tumezungumza basi yanakuwa positive kwa wanawake na kuona wanawake hawa sasa usawa wa kijinsia unazingatiwa vizuri, umiliki wa ardhi za muda mrefu au umiliki wa mali za muda mrefu ikiwemo na ardhi kwa wanawake nao unakuwa ni kipaumbele. Lakini vile vile kuongeza kipato chetu kutokana na mradi huu ambao unatufaidisha. Kwa hiyo niombe wanawake wenzangu, tuzingatieni hayo na tufuate huu mradi vizuri ili uweze kutufaidisha sisi. Na mradi huu pia jamani, wanawake wenzangu, mko?
Mradi huu pia unatusaidia sisi wanawake, hasa wale ambao wametengwa katika shughuli za kijamii na kiuchumi, basi mradi huu utaweza kuwasaidia. Vile vile wanawake ambao wanapata changamoto ya kumiliki ardhi, kupitia mradi huu nao utasaidia, kwa sababu lengo lake ni katika kuwa na wanasimamisha wanawake katika masuala ya uongozi, kwamba uongozi wenyewe mpaka na huo hakuona kwamba yeye anasimama kwa miguu yake na kumiliki. Na bahati njema, kwa mujibu wa sheria za ardhi ya Zanzibar hakuna ubaguzi kwenye swala zima la umiliki wa ardhi. Kwa hiyo kama una uwezo ndugu yangu, jitoe, kama kununua nunua, kama serikali kwa taratibu, omba kwa taratibu za serikali ili na wewe uweze kumiliki cha kwako. Kumiliki oye! Usirudi nyuma ukasema sina pesa, hapana. Ukishakuwa nacho unajua kwamba una pesa, au sivyo? Mahali unaishi basi hiyo Mwenyezi Mungu atakufungulia ili uweze kupata na kumudu kufanya shughuli zako na ardhi ulionayo iweze kusaidia kiuchumi. Lakini vile vile utagusa wanawake ambao wametengwa kwenye nyadhifa za uongozi katika utawala wa jamii na maeneo ya kibiashara. Kwa mradi huu leo pia kuona wanasaidia wanawake wote wa aina hizo. Hivyo basi, wanasema maneno mengi yameshasemwa, mimi sitaki kuyazungumza mengi, lakini nataka kuwaambia wananchi wenzangu kwamba mradi huu ambao tunao nyumbani kwetu tuutumieni vizuri ili uweze kutufaidisha.